Safi, safi.
Halo Kidawa. Mimi nimefika hapa. Uko wapi? Ah, okay sawa. Nakusubiri basi, fanya haraka.
Samahani sana kwa kuchelewa, kuna mambo nilikuwa narekebisha nyumbani.
Usijali sana.
Sasa mbona unacheka?
No. But kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Kitu gani hicho?
Unaweza kuniambia kwa nini uliondoka katika hali ya tofauti kiasi kile?
Yaani sikuwa sawa kabisa, ndio maana niliondoka.
Kwa hiyo ukiwa huko sawa unashindwa kuniambia hata mimi mtu wako wa karibu.
Unajua kwenye familia yenu kuna matatizo makubwa sana, hususani mama yako. Kuna mikoba ya kichawi mnatakiwa kurithishwa kati yako wewe na mdogo wako, lakini kati yenu hakuna aliyoko tayari kwa ajili ya kurithi hiyo mikoba, na kitu kinachomtesa mdogo wako ni huo uchawi.
Wow. Sikia. Umeongea kitu kizuri sana. Na kila mtu huwa na hisia zake kwenye kuzungumza. Sheria ya mtu ni yeye mwenyewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unachokifanya ni kunigombanisha mimi na wazazi wangu. Sina imani hiyo na wala siamini kitu hicho ambacho unachoniambia. Kwa sababu kila siku nahangaika na mdogo wangu kote hospitali huku na kule. Alafu kuja kuniambia kitu kama hicho, nashindwa kukuelewa mama.
Hapana, inapaswa tu nielewe kwa sababu ni kitu ambacho tayari mimi nimekiona na mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia, lakini huo ndio kweli ninaokuambia, na mtu pekee wa kuwasaidia ni mimi, kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona tayari.
Siwezi kukuelewa kwa sababu tunazungumza lugha moja tu wa Tanzania wote. Na lugha yenyewe ni Kiswahili. Sasa sijajua unazungumza lugha gani mpaka sasa, maana nashindwa kukuelewa.
Mwatumwa, yaani kiukweli mimi nashindwa kukuelewa, naona mtu wangu unanichenga chenga, yaani sikuelewi kabisa tatizo nini mpaka nasababisha tusiwe pamoja. Ni kiukweli
Sasa usionielewa wewe kitu gani?
unanikwepa sana.
Mimi sio kama nakukwepa, shida ya kwako wewe. Yaani mimi sipendi pombe ndo maana.
Kama tatizo hilo, mbona tatizo dogo? Mambo mengine ni mambo ya kuyazungumza tu, ya kukaa chini tukaongea na malizika. Na mimi naweza kuacha hicho kitu. Sasa unapokuwa unanikwepa kiukweli mimi nakosa amani ya moyo, kwa sababu wewe ndo mwanamke ambaye kwa nimetokea kukupenda na nakuhitaji.
Shida kwako wewe unaniambiaga hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku unajikuta yaani ukipita huko unasikia umeshalewa, yaani ndio hiyo ndio shida.
Na mimi nakupromise. Nitabadili tabia kwa ajili ya wewe.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Sawa, mimi nakupendea hapo tu.
Sasa unajua vipi? Leo hii mida hii hapa hii. Niko rest kidogo nafuatilia mambo ya shekere. Nitakapokamatia shekere jioni hii leo nahitaji tuende mjengoni, yani tuweko pamoja mimi na wewe.
Kweli baby?
Ni kweli.
Sawa, mimi nakupendea gapo.
Da, I say nimefurahi sana nasikia hiyo.
Nitafurahi sana.
Hata mimi nafurahi pia.
Umalaya tu. Hebu toka hapo na mkofi yako.
Dundu. Zeya Ndundu. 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 Ah. Oya, naona unatoka huko maeneo ile.
Wewe bwana. Sikwambii vipi ndugu yangu?
Ah, fresh kama kawaida.
Ah, nashukuru Mungu nimetoka kati kwanza hapo kidogo kupunguza uzito.
Naona unatoka maeneo studio. Maeneo studio.
Vipi? Kama kaa niambie ndugu yangu.
Good kabisa.
Tupo.
Oya, ila leo na bonge la furaha. Na bonge la furaha, yani ile furaha ile yenyewe sasa.
Ha?
Eh.
Ah, umeshinda biko nini?
Hamna. Mwantumu kajaa. Kaisha kabisa, kashaingia kwenye 18 fresh. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa mwanangu, nataka machinjio. Leo nataka nichinje.
Ah, unajua wewe. Yaani wewe ndugu yangu hapo tu ndo unaponichanganya. Unakujaga dili. Huya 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 ndundu ndundu ndundu. Unajua nataka machinjio. Nikikupa machinjio ng'ombe siwaoni. Kila siku uje na kuachia machinjio ng'ombe siwaoni na kukuta mwenyewe tu oh, kagaidi kuja eh. Vipi kweli uhakika?
Oe, 100% sio 99.
Uhakika kweli?
100% yani uhakika.
Ha? Isiyo neti lakini mbovu mbwa akapenya.
Nakwambia hiyo hakika.
Ah, baridi. Sasa ngoja basi nihifadhi ndoa. Au sio? Sema kitu hiki kimoja. Kabla sijakupa machinjio, itabidi tuende pale kati. Tukatie miti.
Haina shida.
Uhakika?
Yaani uhakika.
Ah, mazingira vipi?
Mazingira uhakika. Kama vipi tukarekebishe mambo kabisa.
Baridi. Basi ngoja niweke ndoa. Haina hiyo hiyo.
Haina shida mwanangu, fanya hivyo.
Haina hiyo. Na mlango.
Yaani wewe usifunge, wewe usindike tu fresh twenzetu mwanangu. Tukakate kidogo afu tuna mambo yanakuwa fresh.
Ah, ukirudi yani unataka urahisi? Ah, wewe tena.
Shida nini mwanangu nijitese?
Ushanichukulia ndundu unaniweza. Haya bwana, nakusindikia. Mimi utaniacha pale pale kati.
Nakwambia uhakika baba.
Kwa leo mwantumu kaja.
Oya hivi.
Eh. Kwa leo zagamua.
Mpaka na
We Koto. Koto.
Simama. Mama. Sasa mama, ni mara ngapi mimi nakwambia kwamba mama hizo dawa usizitumie?
Hii dawa tu ya kuchua mwanangu, sio dawa mbaya kitu chochote.
Mama, hata kama ni dawa ya kuchua, unamuona kabisa mgonjwa mwenyewe anakuogopa eh? Sikia mama, kuna hospitali wewe mwenyewe unajua. Lakini kitendo cha kutumia hizo dawa unasababisha mpaka huyu anakuwa hayuko katika hali nzuri sasa.
Mwanangu na wewe tena bwana, sasa hospitali usimuona. Hospitali tumeenda mara ngapi kapona huyo?
Mama, hiyo dawa mimi sitaki.
Sawa, lakini mimi nimetengeneza hii kwa ajili yake. Atake atapakaza, atake atapakaza.
Mama. Haya sawa. Hem, twende ndani. Twende kwanza. Tulia basi.
Mara mama mchawi, mara mama karoga, mara mama mchawi, mara mama karoga. Nikifikiria machozi yananitoka, nikimtazama mdogo wangu ni changamoto, nikijitazama mwenyewe.
Nataka nilewe mpaka asubuhi. Nilewe Sijitambui akana genge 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 ah.
Ah, genge genge. Ah, boza kanipe mimi. Moyo niache.
Genge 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 genge.
Genge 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 genge. Nataka niache.
Alafu unajua ah, oh.
Ah.
Shika, shika pombe yako.
Vipi, mbona umesimama?
Ama kweli mkunguru haufugiki.
Mimi sio yangu, amembebea tu, mimi nimeacha pombe.
Kwa hiyo ahadi ulizoniongopea muda ule ndo ahadi zako ndo hizo, si ndio hivyo?
So mimi nimeacha, silewi. Nimeacha.
Umeacha na huo mtingo.
Au upepo.
Kwa hiyo Mwamtumu hao ndio watu unaodili nao?
Upepo unanichukua chukua. Mimi si so kama nini upepo. Kidogo. Tuongee.
Kidawa.
Tuongee basi mwantu.
Mwantumu, Mwantumu. Mbona kama Mwantumu wenyewe kawasumu. Kula unyama.
Ah, nipe nyama yangu.
Ah.
Hata mapenzi basi.
Basi bora nile.
Nasema ewe mpaka asubuhi. Ah, nilewe.
Ningekuwa na mihela ningelewa tilalila.
Mama,
Be.
samahani sana, najua una majukumu mengi sana ya kufanya, lakini mpaka nimekuita hapa ni kwa sababu kuna kitu nakihitaji kutoka kwako.
Kitu gani?
Ni zaidi ya mara kadhaa kila ninapopita barabarani watu wanazungumza maneno tofauti kabisa mamangu. Watu wanazungumza maneno ambayo kiukweli mimi kama mtoto wako najisikia vibaya.
Kama kipi?
Sawa mama. Ninachokihitaji kujua kwako mamangu, unaweza kuniambia kwamba Koto ana matatizo gani?
Najua Koto anaumwa ndio. Eh? Hakuna asiyejua hapa kama Koto anaumwa.
Sasa mama, sawa, Koto anaumwa. Lakini mama, kwangu imekuwa kama vile ni mtu ambaye nabebesha mizigo ambayo nashindwa kuibeba kwa uwezo wangu. Kila unapopita unasikia mama yako ni mshirikina. Kila unaposogea unasikia mama yako ni mshirikina. Hii mama yangu mimi kama mtoto wa kiume kwangu inaniumiza. Mamangu siwezi kuwa na furaha nikiwa naona mama yangu unasema vibaya barabarani kote. Ukipita huku utasikia hao wanazungumza hivi, ukipita huku utasikia wanazungumza hivi. Kwa hiyo mama, ninachohitaji kutoka kwako, nahitaji uniambie ukweli juu ya hichi kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa.
So, Mungu wangu. Mshirikina mimi mwanangu. Eh? Hivi kama mimi ningekuwa mshirikina babangu, kwa nini nisingekuua wewe? Eh? Toka mdogo nimekuweka tumboni mwangu mwanangu miezi 9. Eh? Leo hii mimi nikawe mbaya tena kweli? Eh? Ah, mwanangu unafika mbali na hivi anaumwa, hata mimi mwenyewe roho inaniuma vibaya. Leo mimi nije nigeuke nifanye mambo ya sofa?
Sasa mama, kama ndio hivyo, mbona tuhuma zote zinakuja kwetu? Hata kama mama wewe huwezi kufanya vitu hivyo, ubinadamu gani unakuja kwamba kila unapopita barabarani huyu anakuja kukuzungumzia vibaya? Ukisema ukipita kwa washikaji wanazungumza maneno makali. Mimi ni mtoto wako mama. Kama hivi vitu basi vinaendelea mama yangu, na kuomba mama yangu, hebu tuviache basi. Au tupite barabarani hapo kila mtu akuone kwamba wewe na wewe ni mento. Kweli mama?
Mimi siko kwa mambo hayo. Kama watu wanakuambia jaribu kuwasikiliza vizuri sana, lakini mimi siko huko.
Sawa mama. Kwa hiyo mama, haya maneno ambayo yanasemwa huko barabarani nayapokeaje mimi kama mtoto wako?
Sasa
Mama yangu unavyosema vibaya, mimi najisikia vibaya. Wewe ni mzazi wangu. Kuna mtu mwingine labda naweza nikamwambia hichi ambacho mimi ninacho kwenye moyo wangu.
siwezi kumfanyia hivyo mimi Koto mwanangu, mtoto wa ndugu yangu, ndugu zangu wote wamefariki. Mimi niko peke yangu, maskini ya Mungu. Mungu wangu. Alafu tena inakuja na neno kama hili baba. Mungu. Kama unasikiliza watu mwanangu, na kunielewa mimi hivyo, mimi siko hivyo baba.
Lakini kama unaamini hayo, haya yali yako. Mimi nashukuru baba.
Mama, narudi nyumbani, narudi nyumbani mimi natoka South Africa mama, natokea South Africa mama, narudi nyumbani, maneno nimeyakuta, narudi nyumbani Nigeria, maneno nimeyakuta, mara mama mchawi, mara mama karoga, mara mama mchawi, mara mama karoga. Nikifikiria machozi yananitoka, nikimtazama mdogo wangu ni changamoto, nikijitazama mwenyewe mfukoni sina do, sina do, nalia